Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Huku Urusi ikiendelea kuongeza vikosi zaidi, Rais Biden awaambia raia wa Marekani kuondoka Ukraine, vinginevyo watakwama huko. BBC imepata picha zinazoonyesha madhila yanayofanywa na majeshi ya serikali ya Ethiopia pamoja na kundi la TPLF. Mwandishi wa vitabu wa Uganda huyu azungumza na BBC kuhusu tuhuma za kuteswa na maafisa wa usalama wa Uganda. Na katika habari za michezo Ijumaa hii, Simba ya Tanzania kuanza kuunguruma kwenye michuano ya kimataifa weekend hii. Je, watatoka mbele ya ASEC Mimosas? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais Joe Biden wa Marekani amewataka raia wote wa nchi hiyo waliopo Ukraine kuondoka na kuonya kuwa hatotuma vikosi vya kijeshi kuwaokoa kama Urusi itaivamia Ukraine. Kwa mujibu wa waziri wake wa mambo ya nje, uvamizi huo unaweza kutokea wakati wowote. Katika mazungumzo ya kujaribu kutuliza wasiwasi, waziri wa ulinzi wa Uingereza anakutana na waziri wa ulinzi wa Urusi mjini Moscow. Elizabeth Kazibure anatueleza zaidi.
Ni utaratibu mwingine kabla ya kuanza hatua nyingine tena ya mazungumzo. Ben Wallace, waziri wa ulinzi wa kwanza kuitembelea Moscow ndani ya miaka 21, anatoa heshima kwa makaburi ya wanajeshi wa Urusi. Uingereza ni kati ya nchi zinazoonya kuwa vita nchini Ukraine vitasababisha hasara kubwa mno. Hamna hatua zozote za kupoza mambo. Kinyume ni kwamba picha za satellite wiki hii zinaonyesha vikosi vya Urusi vikiendelea kuongezea Crimea, magharibi mwa Urusi na Belarus. Washington bado inasema hatari ipo na ni tishio la kweli linalotazamiwa.
And as we said before,
Kama tulivyoelezea hapo awali, tupo katika wakati ambao uvamizi unaweza kuanza wakati wowote ule, na kwa kuwa wazi, hii inajumlisha hata wakati wa michezo ya Olimpiki.
Maeneo mbalimbali ya mashariki mwa Ulaya, ushirikiano kutoka mataifa rafiki umeonekana. Vikosi vya wanajeshi wa majini vimewasili nchini Poland, ikiwa kama jitihada zilizofanywa na NATO kuwahakikishia wanachama wake. Waziri Mkuu wa Uingereza akiwa mjini Warsaw bado anaiambia Urusi iache tabia yake ya kuleta vitisho.
the UK.
Poland na Uingereza haitokubali dunia ambayo jirani yao mwenye uwezo mkubwa anaweza kuonea au kushambulia majirani zake.
Urusi inasema haina mipango yoyote ya kufanya mashambulio. Vikosi vya kivita vinavyowasili katika bandari ya Crimea ya Sevastopol ni sehemu ya mazoezi ya kijeshi ya majini kwa ajili ya Ukraine. Kuwepo kwa vikosi vya kijeshi vya Urusi upande wa kusini, kaskazini na mashariki kwa hakika sio jambo la kawaida. Kiev bado hauonekani kama mji uliopo karibu na Moscow, lakini bado unagubikwa na wasiwasi. Rais jana aliita hali hiyo ni ya kisaikolojia, na waziri wa mambo ya nje alisema matakwa ya Kremlin ni kama bastola yenye risasi iliyowekwa mezani. Rais Biden amewaambia Wamarekani waondoke Ukraine, akionya kuwa hali inaweza kuwa mbaya zaidi. Serikali ya hapa inasema hii haimaanishi kuwa kuna kitu chochote kilichobadilika. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Taarifa ya mtafaruku huo wa Ukraine na NATO na Urusi pia. Tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Mataifa unaonya kuwa Sudan Kusini inaweza kudumbukia tena kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe kutokana na kucheleweshwa utekelezaji wa makubaliano ya amani ya mwaka 2018 yaliyomaliza mzozo wa miaka 6. Makamishna wa Umoja wa Mataifa wanaozuru nchi hiyo wamesema uundaji wa katiba mpya, kufanya uchaguzi na kuunganisha waasi kwenye jeshi la taifa kumecheleweshwa mpaka sasa. Maelfu ya watu waliuawa na mamilioni kupoteza makazi yao kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. Utoaji mimba katika jimbo la Texas, Marekani umeporomoka kwa asilimia 60 katika mwezi wa kwanza tangu jimbo hilo lilipopiga marufuku utoaji mimba baada ya mdundo wa moyo kugundulika kwenye mimba changa. Sheria hiyo ni kali zaidi kupitishwa nchini Marekani na wanaopinga wanasema ni kinyume cha katiba. Chini ya sheria hiyo, raia wanaruhusiwa kumshitaki yeyote wanayehisi anasaidia utoaji wa mimba kufanyika. Hali ya dharura imetangazwa mjini Ontario kufuatia wiki mbili za maandamano ya kupinga vikwazo vya COVID-19. Tangazo hili limekuja wakati waandamanaji wakifunga maeneo ya madaraja ya Ottawa na Windsor Ambassador njia kuu ya biashara kati ya Marekani na Canada. Waandamanaji sasa watakabiliwa na kifungo cha mwaka mmoja gerezani na faini ya hadi dola 100,000. Na watafiti wamesema wamegundua sayari ambayo huenda ikawa inawezesha hali ya maisha hai kuwepo. Sayari hiyo inazunguka karibu na nyota moja mfu ijulikanayo kama kibete mweupe. Ili kuwa na uwezo wa kuruhusu uhai kuwepo, sayari inatakiwa kuwa na umbali unaostahili kutoka kwenye nyota ili kuwa na maji, jambo ambalo ni msingi wa kuwepo na uhai. Na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Ethiopia vimesababisha matatizo ya kibinadamu nchini humo. Vita kati ya majeshi ya serikali na yale ya TPLF wakishirikiana na makundi mengine ya waasi vimesababisha vifo vya maelfu ya watu na wengine zaidi ya 400,000 kuwa hatarini kukabiliwa na njaa. Umoja wa Mataifa umezilaumu pande zote mbili kwa kuhusika na uhalifu wa kivita. Katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, hali imekuwa mbaya zaidi, huku waasi wakitishia kuudhibiti mji mkuu wa Addis Ababa. Taarifa hii inaangazia athari zilizotokana na vita kwa binadamu, hasa raia wanaojikuta wamekwama katika maeneo ya vita. Mariam Dodo Abdallah anatueleza zaidi.
Ardhi maridadi kaskazini mwa Ethiopia, mahali ambapo vita vya kutisha vimetokea pasipo dunia kufahamu nini kinaendelea hapa. Hapa Hamusit katika jimbo la Amhara, watu bado wanashuhudia miili iliyopo mabondeni na misituni ya wale waliouawa. Mule Birara na majirani walijaribu kuizika miili ya waliokufa,
እሱ ላይ ከባድ መሳሪያ ያረፈበት ነው።
lakini hawakuweza kwenda sambamba na kasi ya vifo vilivyofanywa kwa ukatili.
ሲደርስ ሽታው ሸተተና
Kila mmoja aliathirika kutokana na uvundo kiasi kwamba hatungeliweza kuendelea. Ni miili michache tu iliyozikwa. Wakati mmoja tulizika miili 26 tukiwa watu wachache tu.
አንድ ቀን ወደ 26 ሰዎች ትንሽ ነበርን። ቅር ያዘዝን ለታ።
Miili ya wanajeshi wa Ethiopia ikiwa chini ya chandarua katika mji wa Haik iliachwa bila kuzikwa. Barabarani kuelekea Amhara, miili ya waasi waliopigana dhidi ya serikali inazitia hofu jamii hapa. Vita kati ya majeshi ya serikali na waasi wa Tigray kaskazini vimewaacha zaidi ya watu milioni 10 wakiwa wanahitaji misaada. Wengi wametenganishwa kutokana na mzozo huu.
አሁን 7 ዓመት ልጅ
Melat ambaye anaishi Woldia anatatizika sana kumpata mume wake.
እኔም ጋር
Anasema waasi walimteka nyara walipodhibiti mji.
ዋ እሱማ ተገሎ ይሆናል።
Baadhi ya wapiganaji wananieleza pengine tayari ameshauawa, na wengine wanasema huenda ikawa anatumiwa kuchimba makaburi.
ግማሹ ደግሞ ዋ እሱማ እየቆፈረ ነው ጎድጓድ ዋሻ እየቆፈረ እኮ ነው ይሉኛል።
Nilimtafuta hata katika makaburi nikitumaini angalau kupata mavazi yake, lakini kufikia sasa sijapata chochote.
ያው ራሱ ተቀብቀው እንጂ ምንም ነገር የለም።
TPLF imekanusha kuchukua wafungwa. Ndege zisizokuwa na rubani zilizotengenezwa nchini China, Iran na Uturuki zimeisaidia serikali kuwa katika nafasi bora zaidi katika vita hivi, lakini raia wameuawa na makazi ya watu kuharibiwa katika mashambulio. Serikali inakanusha kuwashambulia raia. Waziri Mkuu Abiy Ahmed anakabiliwa na shinikizo za kimataifa kumtaka akomeshe vita hivi, na katika muda wa miezi michache iliyopita amejizuia kufanya shambulio kubwa la kulidhibiti tena jimbo la Tigray. Kuna hali ya matumaini katika mji mkuu, lakini kwa tahadhari.
It's not in the interest of Ethiopia.
Siyo maslahi ya Ethiopia kuendeleza vita, na kwa kuwa sasa kijeshi vikosi vya TPLF vimeshindwa, tunaweza kusema serikali haijapanua maeneo ya vita kuelekea Tigray.
Uwezekano wa mazungumzo ya amani ni mwelekeo tofauti wa mzozo huu wa miezi 15, lakini huu ni wakati nyeti mno na nafasi nzuri isiyofaa kupuuzwa. Mariam Dodo Abdullah, BBC.
Na mkurugenzi wa shirika la afya duniani Dr. Tedros Ghebreyesus yuko ziarani Afrika Kusini leo, ziara yake ya kwanza nchini humo tangu janga la corona litangazwe Machi 2020 kama sehemu ya ziara yake ya siku mbili. Dr. Ghebreyesus alionyeshwa kituo ambako teknolojia ya kutengeneza chanjo imetumika mjini Cape Town kuona maendeleo yanayofanywa na wanasayansi wa Afrika kuendeleza teknolojia ya mRNA kwenye chanjo wakisaidiwa na WHO.
The idea is, although we chose South Africa as center, as a global hub, the idea is to build global capacity, especially in countries, low-income their own capacity, so the equity issues And this is an investment that could possibly be a game changer in combating major diseases.
Wazo ni kwamba tulichagua Afrika Kusini kama kituo kikuu duniani, tukilenga kujenga uwezo hasa kwa nchi zenye kipato cha chini ili waweze kujijengea uwezo wenyewe ili kuleta usawa siku za usoni. Huu ni uwekezaji unaoweza kubadilisha hali ya jinsi tunavyokabiliana na magonjwa makubwa. Hii ni kubwa, muda wowote utakaotumika kukamilisha itakwenda sambamba na ubora wake.
So this is big.
Mkurugenzi wa WHO huyo. Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Waziri wa mawasiliano nchini Uganda Chris Baryomunsi ameiambia BBC kuwa serikali yake inachunguza madai ya mwandishi wa vitabu Kakwenza Rukirabashaija kuteswa wakati alipokuwa kizuizini mwezi mmoja. Kumekuwa na ongezeko la wasiwasi kimataifa na ghadhabu miongoni mwa raia wa Uganda kuhusu madai ya kuzuiliwa na kuteswa kwa raia wa nchi hiyo na vikosi vya usalama. Kumeshuhudiwa ongezeko la malalamiko kama ilivyoshuhudiwa wakati wa kampeni za uchaguzi mwaka jana ambao Rais Museveni alishinda muhula wake wa sita madarakani. Tukio la hivi karibuni ni la mwandishi na wakili Kakwenza Rukirabashaija. Ameandika vitabu vya kejeli kama The Greedy Barbarian na Banana Republic Where Writing is Treasonous. Alipewa tuzo ya kimataifa ya PEN mwaka 2021 kwa ujasiri wa kuzungumza ukweli kwa walio uongozini. Mwandishi huyo sasa ametoroka Uganda kufuatia kukamatwa kwake kwa mara ya tatu na kuzuiliwa na maafisa wa usalama. Amezungumza na BBC kuhusu masaibu yake hivi karibuni alipokamatwa mwezi Disemba. Tahadhari, huenda baadhi ya anayosimulia ikawa ya kusononesha.
Ushered me into a room, and there was some loud music blaring.
Walinipeleka katika chumba ambapo muziki ulikuwa unachezwa kwa sauti ya juu.
So they started beating me up.
Walianza kunipiga, nafikiri kwa kutumia fimbo.
I think it was baton.
Walikuwa wananigonga kwenye vifundo vya miguu.
My They beat me severely.
Walinipiga vibaya, singeweza kusimama.
Stand up.
Lakini walinilazimisha kusimama nicheze densi.
Stand and dance the music that was blaring.
Nilifikiri walinitaka nicheze kwa dakika 2 au 3 kisha niketi, lakini nililazimishwa kucheza kwa saa nyingi.
Forced me to stand and dance. So I thought they wanted me to dance for 2-3 minutes and sit down. But I danced for hours, hours, hours. I danced, you sweat, you stop sweating, your mouth is dry.
Nikatokwa na jasho mpaka mdomo ukakauka. Ukisema umechoka, wanakupa zoezi lingine la kufanya.
If you say that you're tired, they give you another exercise to do, like push-ups.
Kwa hiyo nilicheza densi usiku kucha.
So I danced the whole night, the whole night. In interrogation, that is when I was beaten. The entire 2 weeks I spent that military detention, they beat me almost every day.
Wakati walikuwa wananihoji ndipo walinipiga. Majuma hayo mawili nilipokuwa nimezuiliwa na jeshi, walikuwa wananipiga karibu kila siku.
Almost every day.
Na wakati mwingine walikuwa wananivua nguo na kunipiga kwa waya, sijui kitu kama waya.
And sometimes they would undress me and beat me severely. I don't know, with a wire, with what, I don't know.
Walikuwa pia na koleo ambayo walitumia kukata vipande vya ngozi kwenye miguu yangu.
They get pliers, they start picking flesh from my thighs.
Wakati kipigo kilizidi, nilitarajia kufa.
It was very terrible. When the beatings became so severe, I knew that I was going to die.
Kwa kweli nilijua nitakufa kwa sababu nilikuwa nahisi damu ikinitoka kwa wingi.
Honestly, I knew that I was going to die because I could feel myself lying in my own pool of blood.
Wakati mmoja nilipoteza fahamu, na wakati nilirudi kulikuwa na daktari alikuwa ananishughulikia nikiwa uchi, nimelala sakafuni.
At one point, I lost consciousness and regained it later and found a doctor working on me, completely naked on the tiles, washing my wounds, injecting me.
Alikuwa anasafisha vidonda vyangu, kunidunga sindano. Alikuwa ananidunga sindano 6 kila baada ya saa 6 na kunipa karibu tembe 17 kumeza.
Would inject me 6 times, 6 injections.
Anayosema Kakwenza sio ya kipekee. Raia wengine wa Uganda wameiambia BBC kuhusu kipigo ambacho kimesababisha wengi kuhitaji matibabu ya hali ya juu. Wengine wamelazimishwa kula chakula kilichooza na wengine kupigwa shoti za umeme. Kakwenza anasema aliachwa na majeraha mabaya. Ripoti ya kimatibabu ikiwemo moja kutoka huduma za wafungwa inaunga mkono madai yake.
I have dermatological ulcerations.
Figo zangu ni dhaifu, vifundo vya miguu vimevunjika, nina vidonda mwilini.
So I cannot stand seeing myself with all these scars on my PTSD is a lot, it is very terrible.
Sitaki kuona makovu haya yote. Nimeathirika vibaya kimawazo.
I cannot have body balance, I cannot stand for long or walk for, even if it is 5 minutes, I cannot walk for that time.
Siwezi nikasimama kwa muda mrefu au kutembea hata kwa dakika 5, siwezi, naanguka tu.
I just collapse.
Balozi wa Muungano wa Ulaya, Uingereza na Marekani nchini Uganda zimelaani taarifa za mateso mikononi mwa maafisa wa serikali na wametaka serikali kuchunguza. Serikali ya Uganda imesema hairuhusu mateso.
Torture is not a policy of government. Any person who conducts himself or herself in such a manner
Mateso sio sera ya serikali, na mtu yeyote anayefanya vitendo hivyo anafanya kwa niaba yake mwenyewe na atachukuliwa hatua za kisheria.
and he torturing, that person does so in
BBC imewasilisha madai haya kwa jeshi la Uganda, lakini bado hakuna majibu yaliyotolewa. Kakwenza anasema madhila aliyoyapitia hayatamzuia kuendelea kuandika vitabu. Naam, salamu za rambirambi zimekuwa zikimiminika kufuatia kifo cha mkurugenzi wa magonjwa yasiyopewa kipaumbele katika shirika la afya duniani WHO, Dr. Mwele Malecela alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 58 mjini Geneva, Uswisi, wakati akipatiwa matibabu. Dr. Malecela anatajwa kama mwanamke aliyekuwa mfano kwa wanawake wengi katika sekta ya sayansi, afya na uongozi. Rais wa Tanzania Samia Suluhu ni baadhi waliotuma salamu za pole kwa familia. Humphrey Mgonja anatuarifu zaidi.
Dr. Mwele Malecela ni mtoto wa Waziri Mkuu mstaafu John Malecela. Amewahi kuwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi ya mkurugenzi wa taasisi inayoshughulika na utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR.
Mwaka 2016 hayati John Pombe Magufuli alimtengua katika nafasi hiyo, ikiwa ni siku moja tu baada ya kutangaza kwamba Tanzania imevamiwa na virusi vya Zika. Mwaka 2017 alipata nafasi ya kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa kudhibiti magonjwa Afrika chini ya shirika la afya duniani WHO. Alikuwa akihudumu nchi zaidi ya 149 na hiyo nafasi ndio alioishika mpaka mauti ilipomkuta. Dr. Malecela amekuwa mfano wa kuigwa kwa wanawake wanasayansi, lakini pia katika nafasi ya uongozi.
Tumepoteza mwanamama shupavu, lakini pia tumepoteza mfano. Unapomwambia binti mdogo huyu kiongozi huyu kama Mwele Malecela au kama nani, tumepoteza. Lakini bado tutaendelea kumuenzi kwa sababu matendo yake bado yanaishi.
Mwaka 2015 Dr. Mwele Malecela ni moja kati ya wanawake wachache waliojitosa kuomba ridhaa kupeperusha bendera ya CCM katika nafasi ya uraisi. Ilipofika mwaka 2019, kupitia ukurasa wake wa Twitter aliweka bayana kwamba ana mwaka mmoja tangu agundulike ana saratani. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za pole kwa ndugu, jamaa na marafiki pamoja na Watanzania wote, huku akimtaja Dr. Mwele Malecela kama mtu alifanya kazi kubwa katika kupambania maendeleo nchini na hata nje ya nchi.
Alifanya kazi na sisi pia. Humphrey Mgonja huyo. Matangazo yetu ya radio kumbuka unapata pia kupitia bbc.com kwa Kiswahili Jumatatu hadi Ijumaa kupitia radio wa shirika. Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, na sasa ni habari za michezo. Simba Sports Club ya Tanzania inajitupa uwanjani siku ya Jumapili kupambana na ASEC Mimosas ya Ivory Coast kwenye mchezo wa kwanza wa kundi D kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo huo utachezwa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo shirikisho la soka Afrika CAF limeruhusu mashabiki 35,000 kushuhudia pambano hilo. Simba ndio timu pekee ya Tanzania inayocheza michuano ya kimataifa. Simba iko kundi D pamoja na RS Berkane ya Morocco, Union Sportive Gendarmerie ya Niger na ASEC Mimosas. Mashabiki wana matumaini makubwa na mchezo huu.
Naomba kwamba wanachama na wapenzi wa Simba wajitokeze kwa wingi, na wachezaji, mimi nawaomba sana wachezaji wajitume sana kwamba hii mechi ni muhimu, tushinde tupate pointi 3 hapa nyumbani.
Tukisalia Tanzania, mchezaji huyu wa Ruvu Shooting Stars Ali Mtoni Sonso amefariki dunia. Taarifa kutoka Tanzania zinasema amefariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Muhimbili, Dar es Salaam. Sonso aliwahi pia kuichezea Young Africans na Kagera Sugar, pia amewahi kuitwa kuichezea timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Anatarajiwa kuzikwa kesho Dar es Salaam. Ligi kuu ya England inaendelea tena kesho katika mchezo wa mapema. Manchester United wanawakaribisha Southampton kwenye dimba la OT. United wanashuka dimbani baada ya kutoka sare katikati ya wiki hii walipokutana na Burnley inayoburuza mkia wa ligi. United chini ya meneja wa muda Ralf Rangnick bado wanasuasua baada ya kuondolewa kwenye kombe la FA. Southampton kwa upande wao watakuwa na ari baada ya kupata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Tottenham siku ya Jumatano. Kupata uhondo wa mchezo huu, sikiliza matangazo yetu ya BBC Ulimwengu wa Soka kesho kusikiliza matangazo hayo ya moja kwa moja. Mechi nyingine zitakazopigwa siku ya Jumamosi ni kama unavyoona hapo, Norwich wanakutana na Man City katika mchezo wa mwisho siku hiyo. Jumapili kutakuwa na mechi nne, ya kwanza ikiwa kati ya Burnley waliotoa jasho United watakutana na Liverpool. Mchezo huu utakujia mubashara kupitia BBC Ulimwengu wa Soka. Mchezo mwingine ni kati ya Newcastle ambao wamefanikiwa kutoka mkiani, sasa watacheza na Aston Villa. Spurs watakutana na Wolverhampton, Leicester City kucheza na West Ham United. Chelsea watakutana na Palmeiras katika kombe la dunia la vilabu baada ya mabingwa hao wa Ulaya kuwachapa Al Hilal kwa bao 1-0 kwenye nusu fainali ya pili siku ya Jumatano. Goli pekee na la ushindi kwenye mchezo huo lilifungwa na Romelu Lukaku baada ya beki wa Al Hilal Yasser Al Sharhani kufanya makosa ndani ya boksi katika dakika ya 32. Utaona hapo mabingwa wa Amerika Kusini Palmeiras waliingia fainali baada ya kuwazaba mabingwa wa Afrika Al Ahly siku ya Jumanne. Na shirikisho la soka la Nigeria limesema limefurahia hatua ya mchezaji wa timu ya vijana ya taifa ya England Ademola Lookman kuruhusiwa na FIFA kuichezea Nigeria. Wamefurahia mchezo huo na sasa mchezaji huyu Ademola Lookman ataweza kuichezea timu ya Super Eagles. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 24 aliisaidia timu ya vijana ya England kushinda kombe la dunia mwaka 2017. Atachezea Super Eagles, anaichezea Leicester City kwa sasa na kupitia wazazi wake ndio ameweza kuichezea Nigeria na huenda akatajwa kwenye kikosi cha kufuzu kucheza kombe la dunia Super Eagles itakapokutana na Black Stars ya Ghana mwezi ujao.
Na bila shaka unakumbuka hii, mwamuzi huyu Afrika Kusini Victor Gomez aliyechezesha fainali ya kombe la mataifa ya Afrika akimkabidhi Mo Salah kadi na kipenga achezeshe baada ya Salah kulalamika. Hatua hiyo imehamasisha waamuzi wengine duniani, na hii ilitokea nchini Uganda wiki hii kwenye ligi ya wanawake. Kocha huyo Kawempe Muslim Ayub Khalifa hakufurahishwa na uamuzi wa refa, na mwamuzi huyo mtizame Shamira Nabadda akaenda moja kwa moja na kumkabidhi kadi na kipenga. Hakuvikukubali, akamrudishia mwamuzi akamwambia endelea na kazi. Tizama, mwamuzi akaokota vifaa vyake akamtandika na kadi ya manjano kutokana na ubishi wake. Safi kabisa. Na katika michuano ya UFC uzani wa kati, Israel Adesanya anakutana na Robert Whittaker kwenye mchezo wa marudiano mjini Texas, Marekani. Israel Adesanya kutoka New Zealand, ingawa ni mzaliwa wa Nigeria, alimchapa Whittaker mwaka 2019, lakini kwa sasa anahisi mpinzani wake huyo atakuwa amebadilika. Adesanya hata hivyo anasema ugumu wa mchezo huu ndio unampa ari ya kuingia kwenye mapambano kama haya na kumfanya ang'are zaidi. Mwisho wa habari za michezo. Na katika taarifa nyingine, Witness Raphael anatarajia kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya Miss Wheelchair 2022 yatakayofanyika Mexico. Mashindano haya yanajumuisha washiriki zaidi ya 27 kutoka duniani kote, huku bara la Afrika likiwakilishwa na wawakilishi kutoka Tanzania, Kenya, Nigeria, Cameroon na Afrika Kusini. Frank Mavura anatueleza zaidi.
Witness Raphael ni mhitimu wa chuo cha ustawi wa jamii ngazi ya diploma, programu ya ustawi wa jamii, ambaye ni mlemavu aliyefanikiwa kupata nafasi ya kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya urembo kwa wasichana wanaotumia kitimwendo duniani, Miss Wheelchair. Je, alipataje nafasi hii adhimu? Kufahamu haya na mengine mengi, nilimtembelea nyumbani kwake huko Kibaha mkoani Pwani.
Inawezekana kwamba mimi Witi ndo nimeingia kwenye historia ya nchi ya msichana wa kwanza chini ya miaka 30 ambaye amekuja kuitambulisha kitu kipya ndani ya nchi.
Labda ni nini sasa kilikupa msukumo wa kuingia katika masuala ya fashion?
Cha kwanza nilichokiona, sauti yangu kwamba inaweza kupitia hiki ikafika kwa wakubwa wengine katika kutetea haki za watu wenye ulemavu. Baada ya Mange kupost, watu wakaanza kupost, yani wanapost wanapost mpaka mimi mwenyewe sasa nikawa naogopa. Babangu akasikia, akanipigia, akasema hivi una uhakika na hiko unachokifanya, isije ikawa anataka kukutumia. Yeye kama mzazi alikuwa anaonyesha protection, nikaongea naye tukakaa sawa. Lakini ningeweza nikasema kwa jamii yangu ya pale chuo, ambapo kama wakati jina linatangazwa nilikuwa bado niko chuo. Siku ya pili ilikuwa kila nikipita watu, ongera Dawiti, tunaanzaje kupiga kula hata nisiwajua. Lakini pia nilivyorudi nyumbani unakutana hata na watu mtaani, Witi hongera binti yetu, umefanya kitu kubadilisha mtazamo.
Labda umekutana na maswaibu gani katika mitandao ya kijamii?
Nakumbuka watu walianza kucomment, mbona anajichubua? I was like, mbona sijai hata kupaka hata mkorogo. Lakini yeye kwa sababu ameona anajichubua, ameona asemi cha moyoni mwake. Hii ilikuwa kitu cha kwanza, it was very pain, mimi sijai kujichubua. Ikaja cha pili, mwili sasa watu like huyo kibonge. Kuna mtu akasema na alivyojazia jazia hivyo tu akadange arudi na mzungu. It was very painful kwamba tayari mtu ameshaweka kwamba huyu anakwenda kudanga. Watu waliokuwa nyuma yangu wanaotamani kuniona mimi nikishinda au nikifanikiwa kwa ajili ya wengine pia, ndio ambao wananitia moyo kutokata kukata tamaa kuendelea na ninachokifanya. Tutarajie ushindi kwa sababu maandalizi ni mazuri. Mimi siendi kutalii, naenda kushiriki.
Frank Mavura, BBC.
Kila la heri Miss Kiti Mwendo. Mwisho wa Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, weekend njema. Alamsik.